Ninaitwa Mtume Asfat Elias Mwasenga. Ukitaka kunifuata kwenye akaunti yangu naandika Mtume Asfat TV. Utafuatilia masomo yangu mengi niliyofundisha ndani ya makanisa na nje nikitafuta ufalme wa Mungu. Sina shida na vitu wanavyong'ang'aniana watu wanauana. Sina shida na vitu vya dunia watu wanauana. Na ninafikiri unabii unatimia leo asubuhi. Nimewashuhudia kwenye ibada, nimesema nataka Scania ya kupakia vyombo, nataka na vyombo. Na wewe umetimiza hapa, umesema nataka Scania ambayo itabeba vyombo. Na mimi nakwambia hivi, tutakapokuja tena hapa tutaweka Scania hapa kwa mkao huu, itakaa mahali hapa kwa ajili watu waimbe kwenye Scania. Madhabahu itakuwa hapo juu, na nakuahidi mtumishi wa Mungu, Scania utaiona. Na kwa kuwa mahusiano yapo hata kwenye akaunti yangu kwenye Facebook na kwenye YouTube, namba zinapita pale, lakini nambari yangu ya simu inaonekana kwenye bango lile pale. Nambari yangu ya simu hata nisipo nani 0752 49 43 73. Mahali popote unaponitazama na kunisikiliza kwa njia yoyote. Hata jana nilishuhudia nikasema hivi, ingelikuwa natafuta pesa, ziko kambi nyingi za kwenda kutafuta pesa. Sina shida na pesa, watu wanauana kwa ajili ya pesa. Sina shida na vitu vya ulimwengu huu, ila nina shida na kitu kimoja. Nikasema jana, nina shida na mtu mmoja tu atakayeamini neno la Mungu na atakayekaa kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Nataka watu ambao nimewazaa katika roho, ambao napoenda mbele za Mungu na waombea watu hawa, walinde na kuwatunza watu hawa wafike mbele zako. Kama wapo wanaopeleka watu kuzimu, mimi nataka kuwapeleka watu kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu kwa moyo walio nao kutoka safari ya mbali kwa gharama kubwa, nami nasema kwamba Mungu atawalipa. Sio bure kazi ya Mungu. Kama machifu na mamwene na wachawi wanaenda kuzindika, kutambika mbali, na wanachinja na wanatoa na sadaka na makafara kwa umoja wao, lakini sisi ni zaidi ya Yesu Kristo wetu aliyekufa na akafufuka. Peke yake huyo ndiye kaburi lake halina mifupa. Peke yake huyo ndiye aliyetembea juu ya bahari peke yake. Hakuna mwanadamu. Alijaribu Petro akashindwa. Wanajaribu kutengeneza hata vitu vya kutembea juu ya bahari, lakini Yesu tunashuhudia matendo yake jinsi yalivyo ajabu. Yeye anaponya bila dawa. Yeye anaokoa bila kutuma majeshi mengine. Ana vitu visivyoonekana katika nyama, ana majeshi yasiyoonekana katika nyama, ana silaha zisizoonekana, ambayo ni damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Studio namba weka vizuri. Jioni ya leo nilisema kwamba ninaondoka hapa naenda Sumbawanga. Sina shida na kitu kingine chochote, ninachotaka kufikisha neno la Mungu mahali popote aliponituma nifikishe. Wakati wangu huu nilipo na uwezo kurusha jiwe kufika mbali, wacha nirushe. Haleluya. Lakini kuna watu waliofanikisha kutufikisha hapa. Kuna sadaka za watu zimetolewa, sadaka zimetolewa, watumishi wa Mungu wametoa sadaka, ndio maana unasikia vyombo vinalia, umeme ulipokatika unasikia bado tunaendelea tu kuzungumza. Haleluya. Ni watu wameamua kuteketeza mali zao ili tufikishe injili. Nami nakuahidi mtumishi wa Mungu kwamba kile Mungu alichonituma kukileta hapa ndicho nilichokileta. Haleluya. Nimesema kupitia lile bango nitakupa ushuhuda mrefu sana leo ambao utakusaidia. Lakini tutakapokuwa tunaendelea, nataka nigawe hizi bahasha. Ninapoombea sadaka hii, nataka niziombee hizi bahasha. Unaponitazama na kunisikiliza mahali popote, endelea kufuatilia unaonifuatilia kwenye akaunti yangu, endelea kunifuatilia, unanifuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook na kwa njia ya Instagram, endelea kunifuatilia. Lakini Zaidi ya yote ninakuombea kwa Mungu usimwache Yesu. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 11 mstari ule wa kwanza, nitarukia 17, nitarukia 44, alafu nitarukia ule wa 47, alafu kisha tuchimbue kidogo, alafu tusimame tumwombe Mungu. Na nitakuwa ninarusha kidogo kwenye ushuhuda wangu ambao sitakuwa na nafasi siku ya kesho, tutakuwa na ibada ya tofauti tu, na usiku nitawashuhudia tena pia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ni safari ndefu kidogo. Watumishi wa Mungu, niwaambie tu, naliona lile gari pale kwa kifupi kabla sijasoma. Lile lilikuwa ni basi la abiria 40, 52. Lilikuwa ni basi la kwangu mimi mwenyewe, wala sio la mtu mwingine. Unavyoliona vile pale limeanguka, unaona matairi hayapo, yameng'oka, yako mbali sana. Watu wakitarajia kuona kaburi, lakini mimi unayeniona ndiye niliyekuwa mle ndani nikiendesha. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, nilipokuwa nakushuhudia jana nakwambia nilikuwa nimeondoka duniani, nilienda dunia nyingine, sio kwamba nakutania. Ndio maana nikakwambia wacha nikuoneshe lile gari unavyoliona, lile lilikuwa ni gari, lile ni gari, ile ni picha ya gari, ile ni pale ni picha ya gari. Mlio upande huu mnaweza mkaangalia pale, ni picha, lile ni gari. Niliuza scraper nikiwa hospitalini, ndio hela ambazo zikasaidia mimi kunisaidia kunitibu. Nikazunguka hospitali na hospitali, lakini Mungu hakuniacha. Nilipokuwa ninataka kuondoka duniani, nataka nikwambie hivi, Mungu akaniambia unakwenda kunitumikia ama unakwenda jehanamu. Nilikuwa sijatengeneza maisha yangu, yalikuwa ni maisha ya dunia tu, nakimbizana na pesa, ziko Mwanza, ziko Dar es Salaam, ziko Sumbawanga, ziko wapi, lakini kumbe mimi sikujua ya kwamba kuna mtu mmoja sijamhubiria injili hapa. Ndio maana nimekuja leo ili upate kusikia, ili upate kusikia neno la Mungu. Kuko mtu hapa ambaye alikuwa hajasikia neno, Mungu akanirudisha akasema, peleka injili, peleka injili Idiwili. Ndio maana tuko hapa. Hata watumishi wa Mungu, najua alikuwepo mtu ambaye alikuwa akiomba kuhakikisha nasimama. Ndio maana nimesimama leo ili kukuhadithia habari za Yesu. Ninakwambia hivi, Yesu alikonitoa ni mbali. Studio weka vizuri. Vijana wetu mzima imeshuka. Haleluya. Wacha tuvumilie hivyo hivyo, natumia nguvu nyingi. Haleluya. Biblia inasema hivi, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Basi Yesu alipofika, nimeruka hapo. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Ninaruka hapo pote, ninaporuka nitakuhadithia vizuri tu. Haleluya. 40 akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Haleluya, haleluya. Nataka usikie neno la Mungu, matendo makuu ya Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo alipokuwa akihubiri Injili, akienda huku na huku, akizunguka zunguka, Biblia inasema alikuwa akihubiri, akiponya magonjwa, akiponya watu waliokuwa wamefungwa. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema akiponya watu waliokuwa wamefungwa. Hatujui hawa watu walikuwa wamefungwa na nani. Haijasema watu waliokuwa wanawafunga, ila Biblia inasema walikuwa wamefungwa. Kama tulivyokuja hapa, nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wamefungwa lakini hawajui wamefungwa na nani. Nataka nikwambie, huyo aliyewafunga watu ambaye anaweza kumuona Hao waliofungwa na waliofunga ni Yesu peke yake. Hakuna anayeweza kujua wala kuona. Nataka nikwambie, darubini hao wanaowafunga haziwezi kuwaona, wala maarifa ya waganga na wachawi haviwezi kuona, wala pesa na elimu ya namna yoyote haiwezi kuona hao watu wanaowafunga hao watu, isipokuwa ni huyu Yesu ambaye nazungumza habari zake, ndiye anayeona tu. Biblia inasema alikuwa akizunguka huku na huku. Alipokuwa akizunguka huku na huku, wakampelekea habari, wakasema, Yesu, yule rafiki yako Lazaro, yule ndugu yake na Mariamu na Martha, amekufa, anaugua, anataka kufa, labda ukiwahi anaweza kapona. Akasema hapana, huo ugonjwa sio wa mauti. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaenda akaendelea na shughuli zake zingine, Yesu akaamua kujidhihirisha, maana kuna watu walikuwa hawamuamini. Akaamua kujidhihirisha kwamba yeye ni nani, akaamua apumzike kwanza ili wamjue yeye ni nani. Inawezekana kuna kitu ambacho maadui wamefanya ili wewe ionekane kama wamekuchoka. Huyu mtumishi wa Mungu Yesu Kristo alipokuwa anasubiria, alisubiria ili wamjue. Akagundua hawa hawawezi kunijua. Kuna watu wako hapa ambao Mungu ameacha wakutane na mambo mengi ambayo kwa watu wengine wamechoka na matendo yako, wamechoka jinsi ulivyo, wamechoka kwa namna yoyote, lakini Yesu akapumzika kwanza, akawa anavuta pumzi ili anapoenda kwa Lazaro adhihirishe jina la Baba, adhihirishe jina la Baba. Huyo Yesu naye mwabudu, huyu Yesu naye mwabudu, huyu Yesu nayetangaza habari zake. Yesu Kristo akatulia, akasema subirini, huo ugonjwa wala sio wa mauti. Akasubiri kwanza, yule Lazaro akafa. Lazaro alipokufa, Yesu Kristo ndipo alipokuwa anaenda na shughuli zake. Alafu akawaambia wanafunzi wake, twendeni, walikuja kutupa taarifa hapa kwamba Lazaro anaumwa. Wale watu wakasema hapana, ameshakufa tayari, amekwisha kuzikwa. Yesu akasema twendeni, wala hajafa. Akasema huyu amechanganikiwa, huyu si mwana wa nani huyu, wa seremala huyu, amechanganikiwa huyu, anasema hajafa huyu. Kumbe Yesu anataka kudhihirisha jina la Baba. Yesu anataka kudhihirisha jina la Baba. Akasubiri atulie. Alipotulia amezikwa kabisa. Biblia inasema alipokuwa akienda akamuona yule Mariamu na Martha dada yake, akamkimbilia akasema, ungalikuwepo wewe, huyu Lazaro ndugu yangu asingekufa. Yesu akasema hata hivi nimekuja, nataka nimfufue. Akasema hapana, Yesu amekwisha kuzikwa, ana siku 4 sasa ananuka. Yesu Kristo anasema, akasema ya kwamba huyo hakuna wala hajafa. Akasema amezikwa na siku 4 kaburini. Yesu akasubiri amdhihirishe Baba wa mbinguni. Huyo ndiye tuleta habari zake. Yesu Kristo alimfufua Lazaro kaburini. Kaburini. Inawezekana watu wamekuacha, wamekuchoka kwa sababu ya hali ulionayo, wamekuchoka, lakini Yesu Kristo wala hamchoki mtu. Yesu hamchoki mtu. Hata kama unanuka, Yesu bado kwake anaona una faida. Hata kama watu wamekuchoka, unanuka matendo ambayo watu wamekuchoka, Yesu wala hakuchoki. Hata kama watu wamekukinai, umesumbuliwa, wamekuchoka, huyu Yesu tabia yake Yesu hamchoki mtu, hachoki na mtu. Hata nilipokuwa ninaumwa, watumishi wa Mungu, nataka niwaambie hivi, hapa nilipo natembea nimepewa muda wa nyongeza. Yaani nataka nikwambie, nitamtumikia Yesu mpaka naingia makaburini, mpaka naingia kaburini, mpaka naingia kaburini. Nitalitaja jina la Yesu, jina la aliye hai, mpaka naingia kaburini. Horabasaka. Nataka nikwambie hivi, Mungu amenipa kibali cha kufanya vitu vyote ambavyo kwa mtu mwingine angefanya mambo ya dunia hii, lakini nataka nikwambie hivi, hayo mambo nasema bado Mungu anasema bado fanya kazi yangu. Hivi ingelikuwa aje nikiwa niko hospitalini? Nataka nikwambie hivi, Yesu wangu hakuniacha. Nilikaa mwaka mzima niko kitandani, madaktari walikosea, lakini nataka nikwambie huyu Yesu Kristo asiyekosea. Shetani alitaka kutenda jeuri ili nije nitembelee baiskeli, lakini Mungu akatengeneza spare, akanipachika, akanipachika, nikasimama, nikajaribu kutembea, nikajikuta ninatembea, nikajaribu kutembea, nikakuta ninatembea, nikasema Yesu, nitapeleka neno, nami niko hapa na kuhakikishia Yesu ambaye hakuniacha kule nilipokuwa hospitalini, Yesu ambaye hakuacha watu kufanya kwa usahihi, ndiye anayesema habari zake. Wakanitengeneza, Yesu akanitengeneza, Yesu akanipachika vitu vya kwake, ambaye haishiwi spare. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, Yesu akasema huyu mnasema ananuka, kwangu mimi hanuki. Kuna watu walinichoka, walikuwa ni marafiki wakaniacha. Nataka nikwambie hivi, shikamana na Yesu. Yesu akuache, shikamana naye, shikamana na Yesu. Yesu hawezi kukuacha. Shikamana na Yesu. Yesu hakuniacha. Wanapeleka makaratasi yangu kule Muhimbili, wakasema hapana, Muhimbili watachelewa. Yesu akaingilia kati, akasema Muhimbili watachelewa. Ukipeleka foleni leo unaweza ukashangaa wa 10 ndio wanakufanyia. Wakasema hapana, ili karatasi mlitenge peke yake. Yesu akaingilia kati, akaanza kutengeneza, akatafuta madaktari, akatafuta manesi, akatafuta hospitali, akatengeneza kila mazingira. Ndio maana leo nataka nikwambie, nalitaja jina la Yesu, nalitaja jina la Yesu aliye hai. Yesu hawezi kukuacha. Nataka nikwambie, hata tuko mahali hapa, Yesu ametuzunguka, amezunguka mpaka nyumbani. Nina uhakika naye, hata milango ikilala wazi, uko mlango wa damu ya Yesu ambao ukisimama hakuna watu wanaweza kuvunja. Yesu yeye ana majeshi, ana majeshi. Ni Yesu yule ambaye yuko juu ya falme zote. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, nimefunga vitu vyote, sioni chochote cha kunitamanisha dunia hii zaidi ya Yesu. Sioni kitu chochote kilicho kizuri zaidi ya Yesu. Nataka nikwambie hivi, mpende huyu Yesu. Wanadamu watakuacha. Ndio maana unasikia shirika zinavunjika kwa sababu ya kupenda fedha. Unasikia ndoa zinavunjika kupenda fedha. Unasikia watu wanauana kupenda fedha. Unasikia watu wamejaa kwa waganga kupenda fedha. Unasikia watu wanaenda huku na huku wamemsahau Mungu wao kwa sababu ya fedha. Nakwambia hivi, sitaji fedha wala sitaki kitu kingine. Ninamtaja Yesu, huyu aliyemfufua Lazaro, aliyemfufua Lazaro. Akaenda akasema hivi, huyu Yesu jinsi alivyo mzuri, wala hakumchoka Lazaro. Kunuka kwa Lazaro hakuona, wala hakuona kitu chochote. Wayahudi waliokuwa wameenda pale msibani wakasema huyu Yesu, Yesu akaingia haraka haraka na kutoka, wakasema anataka kalie vizuri makaburini. Kumbe Yesu anataka kumjulisha mwana wa Mungu, anataka kumtambulisha Mungu wake. Akaamua kwenda, akakimbia makaburini, akasema nionyesheni kaburi haraka. Wakamuonesha kaburi, huku ali akiugua. Yesu peke yake ndiye anayeugua kwa ajili yako. Watu wengine wanaweza kawa wanalia, wanachotaka ni kuhakikisha tu kaburi lako liko wapi. Nataka nikwambie, hospitalini watu walijaa, hata wakawa wanaingia vikundi vikundi, wakasema huyu aliyepata ajali ni nani? Wakasema ni mtumishi tu wa Mungu mmoja hivi, ni mtumishi tu wa Mungu mmoja. Wanakuja kujaa kwa sababu walikuta pale usukani haupo, walikuta kiti cha dereva hakipo, walikuta injini iko kule, gearbox iko kule, dufu iko kule. Wakaja wakasema bila shaka amekufa. Wanakuja kuhakikisha kama nimekufa, wanakuta nimekaa kitandani. Wanasema mpendwa, hey, upo? Wanasema nipo. Ilikuwaje? Anasema habari zungumza baadaye. Haleluya, haleluya. Wanasema ulikuwa kwenye kiti kile pale, kile kiti tulichokuta, kile kiti Nasema hivi, muulizeni Mungu atawaambia. Muulizeni Mungu atawaambia. Haleluya. Ilipofika sehemu, ninaona mbele yangu kuna kona kama tatu, gari linakimbia kama ndege. Nasema kama ndege, nimepanda ndege mara nyingi. Nataka nikimbie gari, nakimbia kama ndege ikiwa chini. Inakimbia gari, nikaona kizunguzungu, sioni chochote. Nikasema Mungu, watu wananiuliza. Nilikuwa na watoto wangu watatu, nikawaambia gari limekataa kila kitu. Wakaniambia baba, tunasemaje? Tunajibishana. Nikawaambia hivi, tunamwachia Mungu aliye hai. Wakasema baba, unasemaje? Nikasema tunamwachia Mungu. Wakawa wanabisha. Nikasema sasa ili muamini kama namwachia Mungu, natoka kwenye steering. Tunajibishana nao umbali hapo, kama ni kwenye nyumba tunajibishana nao. Nataka niondoke kwenye steering. Baba, unataka kutuua wewe. Haleluya, haleluya. Nikatoka nikarudi nyuma, nikaliacha gari linakwenda. Nikamwambia na nyie tokeni hapo, nendeni nyuma. Kabla sijakaa sawa kwenye kiti, nikataka nikae niwe naliangalia. Roho wa Bwana akaja akatuchukua wote, akatuondoa kwenye gari. Na kwa hadithi kama ni hadithi, ndivyo ilivyokuwa. Akatuchukua akasema, Asfat bado hajahubiri Injili. Wewe unavyofikiri ni mfanyabiashara wala sio mfanyabiashara. Iko kazi moja Idiwili hujapeleka. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha neno moja. Tukitoka hapa tunaenda mahali pengine, tukitoka Sumbawanga tunaenda mahali pengine, tukitoka mahali pengine tunaenda mahali pengine. Kila mahali Mungu yupo anatengeneza njia. Nakwambia utafikiri na kuhadisia, ndivyo ilivyokuwa. Lazaro, Yesu akaingia kaburini. Alipoingia kaburini pale akaugua. Yeye ndiye anayeugua kwa ajili yako. Watu wengine wanalia uongo. Nataka nikwambie, Yesu anaugua kweli kwa ajili yako. Anakulinda kweli kweli, anakufuatilia kweli kweli, anakuchunga kweli kweli, anahakikisha ukosei, anahakikisha uzaliliki, anahakikisha unamaliza jambo ukilianza, anahakikisha. Akasema, Lazaro, Lazaro, Lazaro akatoka kaburini, akatoka kaburini. Watu waliokuwa wamekusanyika wakataharuki. Biblia inasema Mafarisayo na Masadukayo na watu wote Wayahudi wa mji ule wakakusanyika, wakasema, e mfalme, unaonaje hili jambo? Huyu mtu sisi anataka kuchukua vitu vyote, maana ufalme huu anaweza kauteka kwa sababu ya nguvu alionayo. Watu wakisikia haya ya kwamba amefufua aliyekufa, itakuwa ni hatari kwetu, atachukua mahali petu, atachukua mahali petu. Tumekuja hapa kuchukua mahali kwa waganga ambao wanamiliki. Tumekuja hapa kuchukua mahali ambapo wamekufunga. Tumekuja kutangaza neno. Haleluya, haleluya. Kuzimu wanajua kwamba wamekuja wanyang'anyi, wamekuja hapa kulitaja jina la mwenye nguvu, wamekuja hapa na tena tunaondoka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Hakuna kuzima moto hapa. Ukikataa wewe kataa, sisi tumeleta kazi ni kwako. Unameza ama unatema, unakataa ama unakubali. Sisi ni kupeleka, sisi ni kupeleka, sisi ni kupeleka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakataharuki. Yesu akasema, mfungueni sanda mikono. Akatoka Lazaro amefungwa kwenye uso wake. Ukiwa umefungwa hauoni unalolifanya. Ikiwa umefungwa hauoni unakoenda. Ikiwa umefungwa hauwezi kuona. Miguu ikifungwa hauwezi kutembea. Mikono ikifungwa hauwezi kufanya kazi. Kuna Watu wamefungwa, maana Biblia inasema hawajazungumza aliyemfunga Lazaro, ila Lazaro alifungwa sanda. Haijazungumza ni nani aliyemfunga. Akatoka Lazaro amefungwa sanda. Kuna watu wamefungwa sanda, hawaoni wanayofanya, hawaoni wanayofanya, wala hawaoni matendo yao, hawaoni, hawajui huyu ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, hawajui biashara, hawajui huyu ni Yesu wala huyu ni mganga wa kienyeji, hawajui wamechafuka, hawajui wako wasafi. Nataka nikwambie, Yesu akasema fungueni sanda, mfungueni kamba, mfungueni leso. Yesu amekuja kukufungua sanda, kukufungua leso, kukufungua kamba walizokufunga wachawi, walizokufunga huo ulevi ni sanda, huo uharibifu ni sanda. Chochote unachofanya kinyume na Yesu ni sanda. Unashinda kwa waganga ni sanda. Hauoni tumemleta Yesu ambaye yuko hai. Kuna vitu vimefungwa. Ukifungwa hauwezi kuona, ukifungwa hauwezi kuona. Utafanya lolote, utakufa vyovyote, utapata chochote, utaanguka vyovyote, kwa sababu umefungwa, huoni unakokwenda. Hata kwenye mashimo utaingia tu, hata vilabuni utaingia tu, nyumba sio yako utaingia tu, uko mahali kwa waganga utaenda tu, maana huoni, huoni. Kuna vitu vimefungwa, na wakati mwingine kwa sababu hujajua, hata ndoa zingine zimefungwa, hata kazi zingine zimefungwa kwa sababu ya kutokuona. Yesu atakuonyesha kwamba biashara imefungwa, kwamba ndoa imefungwa, kwamba elimu zimefungwa, kwamba watoto wamefungwa, kwamba kanisa limefungwa. Hata kanisa likikosa majibu limefungwa sana. Nataka nikwambie, Yesu akikuonyesha atakwambia majibu yako kwenye magoti, wala sio kushambuliana. Majibu yako hapa, majibu yako hapa, majibu yako hapa, majibu yako hapa. Wala majibu hayako kwenye vyeo, wala vyeo havina majibu, ila majibu yako hapa, yako hapa, yako hapa, yako hapa, majibu yako hapa, majibu yako hapa kwenye magoti. Usitafute majibu kwenye vyeo, piga magoti, nyenyekea kwa Bwana, ndiko kuliko na majibu, kwa sababu hujajua. Ndio maana unafuata vyeo. Nataka nikwambie, unaponisikiliza, unaponitazama, majibu ya maswali yako yako hapa, hapa, hapa. Haleluya, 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 haleluya. Ramasandarabashata rikokoriba ramasandaraba likoshandaraba, katika jina la Yesu. Yuko mtu amefunga sanda, hata naona ndoa yake inazama kwa sababu hakujikabidhi sawasawa. Kazi inazama, huduma inazama, anatembea kama watu waliokufa zamani, anatembea haoni njia wala malango, yaani anaona kabisa hata maisha yake yanazama, anaona kabisa haya maisha yangu yanazama. Nataka nikwambie, tumemleta Yesu ambaye sasa jioni ya leo nataka kufungulia sanda, nataka kufungulia sanda. Funika macho yako, nataka nikuombee ili vitu vyako viwe salama, kamba ziondoke na leso. Nataka nikuombee, funika macho yako. Umetumika vingine, umemtumikia shetani kwa sababu ya vifungo, umetumikishwa, haujui uende wapi, haujui ufanye nini. Maswali yako sasa, majibu yako ni leo. Nataka nikwambie mama, uliyeteseka na magonjwa, umeteseka muda mrefu na vitu vingi, vita vingi katika safari, yaani huoni hata mlango wala njia, hauoni jinsi ya kufanya. Majibu yako ni Yesu, majibu ni Yesu tu. Funika macho yako kwa uaminifu. Nataka nikuombe, tuondoe hivyo vitambaa na leso huko kichwani kwako, maana Biblia inasema alikuwa amefungwa leso, lakini hakujua aliyemfunga ni nani. Funika macho yako tuombe, funika macho yako tuombe. Nataka nianze kuomba, nataka nianze kuomba kwa Ajili yako nataka nikuombe wewe unayesema hapana, mimi hiki ni kifungo, hata nikifanya kazi kwa bidii, bidii yako haiwezi kukufanikisha isipokuwa ni damu ya Yesu, isipokuwa ni nguvu ya Yesu. Wewe peke yako hauwezi. Nataka nikuombe huyu Yesu mwenye nguvu aliyeniokoa kutoka kwenye kaburi, aliyenitoa kwenye mdomo wa simba, aliyenitoa kaburini. Nilikuwa nimekufa nikafufuka, na kushuhudia habari za ukweli, wala sio habari za uongo. Tulia, nataka niombe. Mungu wangu aliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, umemwona mama huyu, umemwona baba huyo. Yesu Kristo peke yako ndiwe unayemjua. Ninaomba mwamba wa uzima, tazama maisha yake, tazama jinsi anavyoishi. Ameishi katika mitego mingi kwa sababu e Bwana ya kutokukupa nafasi. Leo Mungu ninakuomba, muhudumie mama huyu na baba, wahudumie vijana hao, wahudumie mabinti. Yesu Kristo aliye hai, unayetaka kufungua vifungo, unayeweza kufungua Bwana kamba za kila namna, leso za kila namna. Wengine ni ndoa zimefungwa kwa sababu ya kukupa nafasi, wengine ni biashara zimefungwa kwa sababu ya nafasi, wengine mwamba wa uzima ni safari tu ya huduma kwa sababu ya kukupa nafasi, wengine Mungu hata elimu zao wamekwama kwa sababu ya kutokukupa nafasi katika safari ya maisha yao. Mungu wangu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, muhudumie mama yule, yuko tayari kujiachilia kwako. Wewe unayesema nataka kuzungumza, nataka kumkabidhi Yesu maisha yangu, aondoe sanda iliyonifunika usoni, hata sioni chochote, hata siwezi kwenda, hata siwezi kuendelea. Inua mkono, nataka niombe. Inua mkono, nataka niombe. Inua mkono, nataka niombe. Mkabidhi Yesu kweli kweli. Acha kutazama watu, fumba macho. Inua tu mkono juu. Mkono wa Bwana umeshuka ili kuhudumia, wala sio mimi ninayependa kukuhudumia. Mimi ni kipazia sauti tu. Wewe unayesema nataka nijikabidhi kwa Yesu, huyu aliyempigania mtumishi anayehubiri katika ghadhabu ambayo kaburi lilikuwa sawa. Wangekuwa wamenisahau, wangekuwa wameshanisahau miaka mingi. Nataka nikwambie, nikuhakikishe wewe mama, inua mkono vizuri juu, ili mkono wa Bwana unapopita ukuhudumie. Unasema mimi namkabidhi Yesu leo kweli kweli. Yesu, niwe mali yako, niondolee sanda, niondolee vizuizi, niondolee kamba, niondolee hata kwa watoto wangu, kwa mume, niondolee katika maisha yangu. Inua mikono yako, inua mikono yako, nataka nianze kuomba. Wewe ambao ulikuwa hujanyosha, wewe nyosha mikono yako, ni kwa ajili ya Yesu wala sio mimi, kwa ajili ya Yesu wala sio mimi. Wakati ulipofika mimi kuondoka, Yesu akanirudisha akasema, tengeneza kwanza. Wewe mama, naomba usonge mbele, mwanangu mzuri, songa mbele, njoo ukae hapa nikuombee, ili niachilie mkono wa Bwana. Soka ya mbele hapa, hatukwamishi kanisa, ila nataka uwe nyuma yangu kwa ajili ya safari ya kwenda kwa Baba. Songa mbele wewe mama ambaye unampa Yesu, ni siku ya kwanza, songa mbele. Wala wajana hapana, wala wasiku hapana, songa mbele mama yangu, nataka tumkabidhi Yesu ili akuondolee sanda, akuondolee kamba, akuondolee huyo mtoto. Hakuna roho iliyochanga, wewe mlete tu. Kama Yesu walienda kumsujudia akiwa ni mchanga, hata huyo mtoto sio mchanga, wewe mlete tu hapa. Ananyosha mkono, tumkabidhi mikononi mwa Bwana, ili katika safari yake awe na ulinzi, awe na ulinzi wa moto ambao huo ni wa milele na milele. Asante Mungu aliye hai, asante Bwana wa majeshi. Wewe ambao ulikuwa hujanyosha, endelea kunyosha tu, usiogope. Wewe nyosha tu mkono, songa mbele kwa ujasiri. Mungu anataka mashujaa ambao mbinguni wanakwenda kushangilia. Anataka watu ambao wanasema hapana, na mkabidhi Yesu. Ni furaha mbinguni mtu mmoja anapookoka, mbingu zinashangilia, mbingu zinatukuzwa, mbingu zinatukuka, mbingu zinatukuka kwa ajili yako wewe tu, mbingu zinashangilia kwa ajili yako wewe tu, mbingu zinashangilia, mbingu zinashangilia. Ikarabasaka. Mungu wangu ninakutukuza. Rimakoria ramasaka robo rikazika roma kiria mandaramasa ikarabasaka. Sante Bwana Yesu, sante Mungu aliye hai.
Asante mtenda miujiza uliyemwondolea sanda Lazaro. Mungu sana majira haya, Yesu Kristo aliye hai, ninakutukuza mno. Mkiwa mmesimama hivyo hivyo, inua mikono juu, inua mikono juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, jioni ya leo tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nilizokukosea, ninazozikumbuka na nilizozisahau, dhambi za kulisi, dhambi zangu mwenyewe.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, tangu leo adui asinishinde, dunia isinishinde, ulimwengu usinishinde, shetani asinishinde. Nitenge mbali na dhambi, nishike mkono Yesu, nishike mkono Yesu, nisije nikarudi nyuma. Kuanzia siku ya leo, mimi ni mali yako, kwa damu yako Yesu, damu ya agano, damu ya msamaha inayoondoa laana, inaondoa laana zote, inaondoa laana zote, laana za kulisi, laana za wazazi, laana za miji, kwa damu ya Yesu. Tulia hivyo, nataka kuomba kwa ajili yako. Mungu uliye hai, Mtakatifu Yesu Kristo, nalitukuza jina lako. Watumishi wa Mungu, mkinyosha mikono kwa watumishi wa Bwana, mkiendelea kuachilia baraka hizo. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai, uliyeshuhudia habari zako mwenyewe kupitia Bwana kipaza sauti chako, oh Yesu Kristo, nami kwa mamlaka niliyopewa naona sanda katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, naondoa sanda kwa watu wako katika jina la Yesu. Naomba katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, naondoa vifungo vyote, vifungo vyote, kamba na leso walivyofungiwa, magonjwa, shida na tabu, kwa jina la Yesu, toka katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za giza toka, kila mfalme wa nguvu za kuzimu toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, kila pepo katika ulimwengu toka kwa jina la Yesu. Tunavua na kuondoa kila vifungo, pepo toka, kila vifungo tunaviondoa, kamba zilizowafunga katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunawazungushia damu, tunaiachilia damu ya ulinzi, damu ya ulinzi, damu ya ulinzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu aliye hai, mshangilie Yesu aliye hai. Chukua majina yao, yaandike majina yao, yaandike majina yao, yaandike majina yao. Na jioni hapa usiku tunaanza ibada saa 2 baada ya kutoka tukula, ibada saa 2. Lifunike hili kundi lote na watumishi wengine wote ambao Mungu anahakikisha Mungu jina lako linatukuzwa hapa, na wengine wako safarini Yesu kwa ajili ya kujia viwanja hivi. E Mungu, hakikisha huko waliko wasikosee hata wakafika hapa. Hakikisha ukiwalinda Mungu uliye hai, linda chochote watakachotumia Mungu kuwafikishia hapa katika jina la Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu barabarani na anga na vyombo vyote na kitu chochote tunakabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Falme zote za nguvu zingine za giza, kuzimu na mapepo tunashusha chini, hazina mamlaka, bali tunakuinua Yesu peke yako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele wapendwa. Yeah,